Wahanga wa mafuriko haya yaliyotokea ndani ya wilaya ya Misenyi, tumie nafasi hii kwanza kuwapa pole sana, poleni sana. Lakini jambo la pili niwapongeze kwa kuwa watulivu, lakini kwa kuzingatia maelekezo, hususani baada ya kutoka kwenye maeneo yaliyoathirika na sasa kuwa hapa, nimeona karibu kila mmoja wenu anachukua tahadhari za korona. Hongereni sana. Jambo kubwa niliyokuwa nataka kuwaasa serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko pamoja na nyinyi siku zote mpaka matatizo haya yatakapokwisha. Mlipo sisi tupo. Kwa hiyo naomba msiwe na wasiwasi. Pamoja na hili, serikali sasa hivi imejikita kwa nguvu kabisa kuhakikisha kwamba inapambana na korona. Sio ishu ya mafuriko. Hii imekuja tu by the way, lakini kubwa ni korona. Sasa niwaombe, mpo hapa kambini, lakini mjue kwenye maeneo kama haya, hapa ni rahisi zaidi kupata korona. Kwa hiyo chukueni tahadhari, naweni maji kila anayeingia na anayetoka, muhakikishe amenawa maji ili tuendelee kuwa salama kwenye maeneo kama haya. Tungekuwa na nguvu zaidi, tusingetaka hata tusiwe na kambi kama hii, lakini tumeshindwa. Tufanye nini? Tuwapeleke wapi? Hakuna namna yoyote ambayo tungeweza kufanya, lakini tukaona njia rahisi ni kuwaweka hapa, lakini tuwawekee maji, tuchukue tahadhari, tukae kwenye nafasi ambayo inatuwezesha kutoambukizana. Chukueni tahadhari ili kuhakikisha kwamba tunaokoa wilaya yetu ya Misenyi, mkoa wa Kagera na hatimaye taifa zima. Jambo kubwa ambalo nimefurahishwa leo ni kuona kwamba Red Cross wako hapa, wapo tayari kwa ajili ya kuwapa misaada. Nimeona wameleta hapo magodoro, nimeona wameleta ndoo mbalimbali, nimeona wameleta neti, na ishara naamini Red Cross ninavyoijua wataenda kuleta na chakula.
Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi leo tumekuja kama unavyoona na ndoo 100, ndoo za maji 56, madumu ya maji ambayo yatawasaidia kuchota maji 56, magodoro mawili kwa watu ambao wanaweza wakayahitaji kuyatumia, mikeka 56, blanketi 56 pamoja na chandarua 150 na blanketi 150 ili ziweze kuwasaidia wasipate, hasa watoto wadogo na akina mama wasipate magonjwa kama ya pneumonia. Kwa hiyo tunawapeni pole kwa mara nyingine Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na poleni sana wananchi. Huo ndio mchango wa awali na msaada wa awali ambao sisi wana Red Cross tumekuwa nao. Kwa hiyo ni imani yetu tutashirikiana na mkuu wa wilaya, uongozi wa halmashauri kuona namna ambavyo mtagawana hiki kidogo kilichopo, wakati tukitafakari sasa namna ambavyo tutawasaidia, kwa sababu maelekezo ya serikali nimesikia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema.
DC amesema kwamba tusirudi kule ili tusubiri jibu la mwisho kutoka serikalini, na akasema atakaye gaidi akaenda kule akizulika, sheria itafuata mkondo wake.
Wewe unaona ni sawa kutokana na hali ilivyo unavyoiona, inaweza ikawa?
Mimi kama mimi binafsi naona ni sawa, kwa sababu kule alivyoongea ni kweli tuko mabondeni na nyumba zote asilimia kubwa ziko bondeni. Hata wewe ukienda kuangalia kutathmini, unaweza kuangalia kama nyumba kama 2, 3, 4 ndio ziko juu, lakini nyingi ziko mabondeni. Hadi leo hii ziko majini, zimefunikwa na maji.